Niko na hang out, we bonga na God, bonga na God, mwambie anasikia. Hii ndio hangout, we bonga na God, bonga na God, machozi yako tayapangusa. Niko na hangout, we bonga na God, bonga na God, mwambie anasikia.
What's up, my people? A very, very warm welcome to another exciting episode of The Hangout with Denno. And of course, the channel is Denno Music. And in case you are watching this video and you haven't subscribed to this channel, please consider subscribing and remember to turn on the notification bell. We are on the road to 20,000 subscribers, and together we can take it there, right? Sindio? So just before we get to the business of the day, let me give you 5 seconds so that you can subscribe. Tuendelee pamoja, sindio? In 5, 4, 3, 2, 1. And thank you so very much for subscribing. Na karibuni sana. Kizungu imeishia hapo. Yes, we are coming to you from the Clarion Hotel, the best 3-star hotel in the 254. Kila mara naiongelea, nasema kwamba the food is out of this world. Ukikunywa chai hapa, ukikunywa maji, hata maji by the way, it's out of this world. Yani hawa watu wako tu sawa. If you want a room, unasikia umechoka, you want to sleep, the Clarion Hotel is the best place to be. Yani huku unalala, alafu breakfast pia iko on point. Na pia parking hapa iko underground. Parking iko underground, unateremka tu na lift. So they are located at Nairobi City Center. Hapa ni City Center by the way, karibu na Moi Avenue Primary School, just opposite Jivaji Gardens. And coming to my guest for today, this is a conversation that I've been waiting to have, kwa sababu ni conversation at the end of the day itakuachia kitu, itawacha umelearn, itawacha at some point pia itakumotivate. You know this lady nilimsikia mara ya kwanza kwa platform inaitwa Tuko, and kutoka hapo yeah, nimemsikia sikia and she became my friend, and today I am hanging out with this lady. Hata sitaki niwaambie jina yake, wacha tu yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Let me allow my guest to introduce herself. Habari yako?
Nzuri sana Denno.
Uko poa?
Niko poa.
Wala shindwa nikuulize habari yako au nikuulize nini?
Niko poa. I'm very fine.
Yeah. So ambia familia yangu hapa ya Denno Music, majina yako kamili unaitwa nani?
Saseni? Hello Denno's family. Ni Denno's family?
Yeah. Denno's family.
Yeah, I'm Cecilia.
Hawa ni watu wa nguvu. Yes.
I'm Cecelia Wambui.
Yes.
Yeah.
Wambui?
Wambui.
Yes.
Yeah.
Karibu sana Cecilia Wambui.
Asante.
So where do you come from? Tuanze hapo.
Laikipia. Laikipia.
Laikipia.
Laikipia West.
You come from Laikipia.
Yeah.
Huko ni kule nasikianga ng'ombe zinapotea nini?
Yeah, huko sasa.
Hey, huko ndio kwenyu.
Yeah.
So Meshinga. Those people who doesn't understand Meshinga ni bunduki. So huko ndio bunduki huwa zina.
Yeah, like I'm born in that place where insecurity, yani kuna insecurities mpaka wa leo na nilipata tu hivyo nikizaliwa. Yeah.
So ukazaliwa and then you grew up in Laikipia bado.
Yeah, yani mi nimekaa Laikipia mpaka nikaturn 17 years.
Okay.
Yeah.
All right. So tell us your story from now. You're growing up. How was your growing up huko Laikipia?
Mimi I grew up like any other kid, like mtoto tu wa kawaida vile huwa nalelewa vizuri na wazazi wake.
Yeah.
Nilikuwa msichana wa Sunday school, though nilikuwa naboeka nayo, but nilikuwa naenda church.
Ulikuwa unaenda church kila Sunday.
Nilikuwa naenda church, nikaenda Sunday school, nikamaliza, nikaenda high school, pia yani nikaenda Sunday school na nikaenda youth.
Yes. Yeah.
Kuna ile youth.
Yeah. Yeah.
Nikaenda youth nikamaliza.
Ukaanza ku hang out na my youth after church.
Kesha, unajua kuna kesha na kesha pia.
Na kesha pia.
Na at the same time nilisomea shule inaitwa Njorwa Primary na Njorwa High School.
Yes. Yes.
Yeah.
Sasa tueleze maisha baada ya kusoma. Baada ya high school. Najua hapo ndio mtu huanza kujidiscover.
Yeah.
Now from high school, you are about tuseme 17 years, ndio?
Yeah.
That is when you came to Nairobi.
Sasa venye nilifanya form 4, okay, kabla nimalize form 4, yani exam ya mwisho, nilikuwa nishatoka home.
Nilikuwa nishapata boyfriend.
At the what?
Like nilikuwa nishaona kuna, yani nilikuwa nisha notice ninapendwa, unaona?
Yeah.
Ninapendwa, nilikuwa nisha notice. Unajua kwa dem huwa una notice mtu anakupenda. Hata nikutane hivi na mtu fulani nitajua huyu mtu ananitaka, unaona?
Hata ukiniangalia hivi utajua nakupenda. Okay, na nikuuliza tu nauliza.
Yeah, like lazima nijue, lazima nitajua Denno ananitaka ama producer wako ananitaka, lazima nitajua hivyo ukiwa msichana.
Yes.
So for me nilijua hivyo na nikajipata nimeingia kwa marriage.
Yeah. Eh? Ukiwa nini?
17.
17.
Yeah.
So ulifanya exam ya mwisho ama haukufanya?
Nilimaliza nikiwa kwa mzee.
Ulifanya ukiwa kwa mzee?
Exam ya mwisho mwisho kabisa. I think ilikuwa home science. I can't remember, but ilikuwa home science. Yeah.
So unajua msee akiwa mdogo kuna zile ambitions yeye kuwa nazo. I mean, mi nataka kufika hapa na at this age ningependa kupata mtu anioe, alafu nipate watoto, career yangu nini. Did you have those ambitions before? I mean, ukigrow up.
Like the things I had, nilikuwa na ile nasema, mostly mimi nilikuwa nasema nataka marriage na nilikuwa na zile nataka job, nataka nini, nilikuwa na hizo. But zile vitu nilikuwa nataka ndo zilienda opposite. Zile vitu zote zenye nilikuwa natamani ndo zilienda opposite.
Sasa okay, tuseme kama sasa kuna wasee huu wale ama wanaoa and they marry the man of their dream. Did you have like, mimi nataka kuwa msee anakaa hivi hivi, kitu kaa hivi?
Yeah. Okay, one thing, nilikuwa ushago, nimelelewa huko ndani mahali ni ndani sana, unaona? Nimekuja nimeolewa marriage ya kwanza kasenta ka hapa ushago, but nikasenta.
Yeah.
Unaona?
So huo msee alikuoa juu,
Bado huyo hakuwa my dream husband, unaona?
ndio nauliza, okay, alikuoa wewe ulimpenda ama yeye alikupenda?
Nilimpenda. Unajua kitu ilinifanya nikampenda? Nilienda kwake nikaona kuna DVD, kuna gas, sijaiona gas, sijaiona radio, sijaiona TV.
Jamani.
Yaani kile kitivi kia mgongo, unajua kile kitivi kia kitambo. Hizo ndio zilifanya nikasema lazima nikae huku mahali kuna TV, alafu DVD nilikuwa naona inawekwa CD natoka. Na sijaiona
Na hujaiona. So ulipenda huyo jamaa tuseme kwa sababu ya zile vitu uliona.
vitu nilipata na alikuwa driver wa hizi lori za mafuta hizi, so nilikuwa so nimeolewa na driver
Okay. So, alikuwa driver. Oh, wa masafa marefu. Yes. Driver wa lori ya mafuta.
ya mafuta.
Yes.
Yeah,
So we are in that marriage.
so your marriage hata iko last, ilika like 3 months ikaisha na nikatoka na zile vitu wenye, okay, mwenye alifanya nikatoka ni tulibeba zile gas, TV, nini nini, tukaenda tukauza because nilikuwa pregnant, tukatumia hiyo pesa kutoa ile ball.
Kwa nini? So you got pregnant.
Yeah.
Kwa hiyo miezi 3.
Hiyo miezi 3 nishashika ball, nishapelekwa hadi kwao na nishatoka. Na nishafika Nairobi, tumeuza vitu zake na nimeanza kazi sasa, nimepata kazi.
Hivyo ndivyo ulijipata Nairobi sasa.
Sasa hizo vitu zikikuja kuuzwa, hapo ndio nilijua Nairobi sasa, huku ndio kunaitwa Nairobi.
Yes.
But the place nililand after nimetoa ball ilikuwa Westlands. Sasa unaelewa, nimetoka ushago, nimeolewa 3 months, bado sijaiona nyumba mrefu, sijaiona gari kubwa.
Yeah.
Nimekuja Nairobi Westlands, mahali magari
Na manyumba marefu marefu ziko.
na manyumba.
Yes.
So what inspired me most was magari. Unaona, like naona hizi gari ziko hivi, ziko kubwa vile yani kuna vile gari kubwa huwa ina sound. That thing was inspiring me and the men wenye walikuwa kwa hizo magari.
So nikuulize, Westlands ulikuja kuishi kwa nani?
Si nilikuja kazi ya house girl.
Oh, you now ulipata job ya house girl. Umepata job Westlands.
Yeah, na hii kazi namaliza mapema, natokea kwa barabara. Si ati ninapendwa kwa hiyo place.
Ah.
Namaliza kazi mapema, natokea hapo kwa barabara, ama natumwa endea kitunguu, endea mahindi, endea mboga. Unaona, hiyo time naendea napita kwa barabara main. Hiyo barabara haina gari za nini za public, hizi matatu, iko na private vehicle.
Private vehicles. Na ni bigi bigi, magari kubwa kubwa.
Yeah, na ni watu wazungu, watu wako na masuti nini. So venye nilikuwa naona wananipigia mataa, yani si unajua kuna vile gari huwashwa lights wakati mtu anakupigia like lights.
Yes.
So that thing was inspiring me na nikapata ninaingia hadi hizo gari.
Yeah.
Yeah, mtu akinipigia hizo mataa akisimama kando, mi naenda.
Unaingia gari na saa hizo haumjui.
Sinaingia, sijaingia gari kaa hiyo, sijaiona, simjui.
Okay, mnaenda mkiambiana.
Si ameshanipenda.
Oh.
Yeah, okay, for me amenipenda, so sikuwa naona any big deal.
Yes.
Na unaweza nibeba hivyo tukienda, nikirudi nipate gari ingine nayo inirudishe. Na nikisimama hapo gari ingine isimame iniongeleshe, na ni magari kubwa kubwa.
Ai.
So that thing was like mimi nilikuwa najiona, yani najitambua, nasema mimi usimama tu magari zinakuja, mimi usimama tu watu wananipenda, unaona? So out of niko mtoto na out of Nimetoka ushago mahali ndani sana. Mi nilikuwa naona ni kitu mzuri nafanya and I was not even caring about myself.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na wakikubeba walikuwa nakupeleka wapi?
So tuna exchange numbers, then from there sasa tunapanga tutaenda out wapi ama tutaenda kuspend wapi.
Eh. So mtakutana baadaye. So eventually hiyo habit ikakuwa extreme.
Yeah, ikakuwa extreme. I think sasa that time the person I loved kidogo alikuwa mzungu.
Eh. Eh.
Na sasa huyu mzungu, ile kitu, to make the story short, huyu mzungu kitu tulikosania, it's because he had a Mercedes car na mimi nilikuwa nataka gari kubwa, gari Prado.
Yeah.
Yani kama gari haikuwa jina Prado singeingia.
Yeah.
So I left him na nikaendelea na ile shughuli yangu.
Yeah.
So this time bado ID sijafika kuchukua ID. Ile time nilifika nikachukua ID ilikuwa 2013 August.
Yes.
Sasa hapo ndio nikapata ID, nikasema hii Western siwezi kaa tena, naenda kutafuta kazi, nimeshakuwa mtu mkubwa ya.
Mhm. Ukawacha job sasa.
So nikaenda Nakuru nikapata kazi.
Mm. Mhm.
Kazi tena poa, yani kazi poa tena sana.
Mhm. Aha.
Na tena pale penye nilipata kazi ni ofisi ya government.
Yeah.
Nikaanza sasa kupata magari ni kubwa hata kushinda zile za Westlands.
Zile za Eh.
Pale sasa ndio sikuwa hata na mind. Umekaa hivi haumind.
Eh.
Sasa hapo sasa ndio nilikuwa hadi siogopi anything, like hata huwezi niambia ni bwanako, ati nikuwe na bwanako niambie ni bwanako, utaniambia ni bwanako nini anatafuta kwangu, nini umemfanyia ndiye akakuja kwangu, you see?
Mm. Eh, yes.
Nikakuwa don't care, nikakuwa msichana mwenye haezi ambiwa kitu asikie, unaona?
Mhm.
And all my friends walikuwa wananiambia ati, "Hey Cecilia, mimi naona hey, unapendwa, akisi unakuanga na bahati.
Mhm.
Yaani wewe tu upendwa tu, yaani unakaa tu hapo na unapendwa."
Mm.
Na dem mwenye tulikuwa tunafanya naye kazi ana hata hakuwa na makeup.
Mm. Mm. Eh.
But yani alikuwa mtu wa makeup na mimi si mtu wa makeup.
Eh, na wewe si mtu wa makeup.
But mimi napendwa kumshinda na mbali sana. Like mpaka watu wenye wameajiriwa na serikali wenyewe, because me I was working on a contract, wao walikuwa wapendwi, but mimi nilikuwa yani napendwa, yani every day lazima like so many contacts nibadilishane na watu, you see?
Eh. Mm. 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 Mm.
So that thing pia ikakuja inani inspire because marafiki zangu vile wananiambia na vile mimi najitambua, mimi huwa napendwa, si lazima hata nitafute mtu, watu ndio unitafuta, you see?
Mm. Inakuinspire yani. Eh. Mm.
So nikakuwa naendelea na ile maisha ya kukuwa na wanaume, kulala na wao, siogopi hata AIDS, siogopi anything.
Eh. Mhm.
Kama ni ball napata natoa,
Ukipata ball unatoa.
naitoa tu.
Sasa tuseme tukipiga hesabu ya haraka haraka tunaweza
Dani, acha hiyo hesabu ya haraka haraka na hatujafika mwisho.
Okay, haya tuendelee.
So like okay, me mostly mi husema kwa media because I don't like, because people say that my stories are different.
Eh.
Na ni story moja ni ile I'm hosted by different people.
Yes. Yes, yes.
But kama ni ball ni tu watu wacha niseme tu 5, but they may be more than that.
Mm. Mm-hmm.
I don't want to prove it, but it might be more than that.
Yes. It might be more than five.
Yeah, it might be more than 5. So mi nikaendelea
Eh. Na wale wanaume pengine ulipenda, they may be more than.
Ai, kupenda ama kupenda, mimi sikuwa napenda.
Okay, kupendwa.
Mimi sikuwa napenda, ni kupendwa.
Wale wanaume walikupenda na mkakuwa na maybe, wacha niseme hiyo sexual relationship.
Like the sexual intercourse, like mtu mwenye amelala na mimi hivyo ndo namaanisha.
That is what I am asking.
Oh, okay, sijui ni wangapi but si wachache.
Ulilose hata count. Walikuwa wengi.
Yeah, walikuwa tu wengi because like 8 years down the line na siko married.
Okay. Mm. Mm.
Na kama naolewa, mi am married 5 times. Hizo 5 times si zile marriage ati mnakaa ni mtu mnaoana leo, kesho nakupeleka kwao, kesho kutwa unapata ball, siku ingine mnaachana.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Unaona? Those are what I call marriage.
Yes.
So nikakaa Nakuru, nikapata chali na nikapata mtoi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Nikapata mtoi. Hiyo ball sikutoa. Watu wengi huniuliza but hiyo ball sikutoa.
Mm.
So nikazaa mtoto, but after nimezaa mtoi tukakosana na baba mtoto because alikuwa chali.
Na huo chali alikuwa mdosi. Alikuwa mdosi ama
Alikuwa na pesa na alikuwa kila mtu alikuwa anamtamani mademu.
eh.
Yaani Denno si, okay, sijisifu but sijai kutana na chali hivi mwenye anakaa hivi hivi.
Eh.
Lazima akae yes.
Eh.
Hata kama ni bwana ya mtu.
Ako na kakitu mbaya.
Yeah, akona kakitu na pia yeye anakaa yes, unaona?
Mm, yeah.
So but me for me sijai understand why, because for me I don't do makeup, I don't, sina hizo vitu mingi, unaona?
Mm.
So huyu chali venye nilimzalia mtoi tulikam tuka have differences because of tulikuwa age mate, tukaachana.
Mm. Yeah. Yes.
Mi nikapewa transfer ya Nairobi, sikukaa Nairobi sana, nikaenda Thika.
Mm. Mm.
Sasa Thika ndio sasa nikakuwa don't care times 10 ile ya Nakuru, unaona?
Mm-hmm. Uh-huh. Yes.
Sasa pale nilikuwa nikilala na mtu hata siogopi ati tunatumia trust ama tuna protect nini. Nilikuwa mimi nasema AIDS iliumbwa ya watu. Hiyo ndio ilikuwa stand yangu.
Hey! Iliumbwa ipatwe na watu.
Ipate watu.
Mm. Kama si watu ingepata wanyama.
Lakini Na imagine, okay, haikunipata, but nilikuwa hivyo. I was dating like mimi lazima nikuwe na mtu. Hata nikikaa sana ni 2 days nikuwe na mtu mwingine. Na leo ukinikatia, sisave hata namba yako. Tukimalizana, sitaki stori zako kesho.
So you were living, okay, ulikuwa na survive aje?
Nakuwa na mwingine.
I mean, ulikuwa na survive na doa ya wase?
Hapana, hata si do, because for me nimekwambia nilikuwa nafanya kazi kwa government office.
Oh, okay.
Unaona?
So you were able to pay maybe your house rent nini?
Yeah, but nilikuwa nataka tu kujisikia kwa hizo gari na kujisikia na huyo mtu.
Oh.
Kwanza huyo mwenye ameoa, huyo mwenye ako na pete kama sasa hii yako hivi.
Okay.
Yani nilikuwa naona pete kaa inanikula kichwa, inanisumbua, like huyo mzee.
Ndio namtaka.
Ah, huyo namtaka huyo. Unaona? Na nikifikiria tu hivyo, tukiangaliana hivi lazima utanitafuta.
Kia nani? Ni nini ulikuwa nayo?
I don't know.
Unafikiria ulikuwa nayo watu walikuwa nakutafuta hiyo?
I don't know, because nilikuwa nasimama hivi, mtu mkubwa sana hivi wa gava akiniona hivi, hata afadhali aambie bodyguard wake, "Chukua hiyo namba utaniletea."
We.
Unaona?
Okay. At what point ulichoka na hii story ukasema sasa it has gone too far? I mean,
So you see, I have met like few guys wenye nimependa ile kupenda ya ukweli, ile hata tukiachana na feel inaniuma, unaona?
yeah.
Plus for me nimekwambia the thing I needed in my life as I was growing, nilikuwa nataka sana kukuwa na husband, unaona? Like I needed to have a family.
Yeah.
Like nisemange huyu ni bwanangu, ni watoto wangu, unaona?
Yeah.
So in this life nilikuwa bado in this life yenye niko na hii spirit of lust, because I may say it's inaitwa spirit of lust. Nilikuwa bado naona sifanyi vizuri because na date huyu namwacha. Alafu mimi nilikuwa nasemanga I don't replace. I don't, yani huwa si replace. I don't chase, I replace. Yani huwa sikufukuzi na kureplace, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Imekuwa inaitwa slogan.
Ilikuwa slogan. You don't chase, you replace.
I replace. Yani mimi hata sikwambii anything na kureplace, unaona?
Hey.
So ilifika mahali nikaona hii kitu imekuwa too much na naolewa naachwa, naolewa.
Ni conscience ilikwambia ama you just
I think ile tu unakaanga chini unajiita mkutano. Alafu ukihesabu hata watu umelala nao kwa mwezi unakosa hadi ku account. Unaona?
Yeah.
Yeah, so nikaona like I should ninafaa kuuliza mtu anafanyanga nini, but that time nilikuwa na watching TV naona watu wanafanyiwa deliverance, watu wanaombewa, unaona? So nikaambia beshte yangu naweza taka kufanya nini? Naweza taka kuombewa.
Yes.
Nifanyiwe deliverance ndio niokoke, nikuwe msichana mzuri hata mimi niingie kwa marriage, unaona?
Yeah.
Hasa hapo ndio nilianguka kwa mikono sasa ya shetani mwenyewe. Hiyo nilikuwa ni kama ilikuwa ya kazi ni ya shetani sasa hii.
So umetoka kwa history ya kupendwa na wasee na kulala nao, umeingia church mahali ambapo kunafaa kuwa na comfort.
But yeah, sasa nimepata,
Unaelewa? Mahali ambapo unafaa kuwa delivered from,
yeah.
umeingia kwa shetani kwenyewe.
Sasa nimepata shetani mwenyewe.
How now?
Kuonorio, yani umei venye unaweza mwaga maji mahali hivi, unafikiri unaimwaga kwa basin, sasa umwage chini. Sasa mimi nilimwagwa sasa kwa shetani mwenyewe. Unaona, like those 8 years sikuwa na shetani. Sasa ndio nimeona shetani mwenyewe. Because ile time niliingia kwa hiyo church ndio sasa vitu zilianza kuchange.
Yeah.
Like okay, ile time nilienda, I remember the first day nilienda kwa huyo pastor, kulikuwa na corona. Ni time corona imekuja sana hadi kuna uoga.
Juzi tu hapo around 2019 there.
Eh, juzi tu. Yeah, 2020 sasa ikianza.
2020, yes.
Yeah, watu walikuwa wanasema watu wanauawa China nini. So mimi nilikuwa na hiyo uoga pia. So with even wanting kuacha ile life bado niliogopa corona, unaona? So nikasema I have to change, I have to be born again ndio life it change. Sasa hapa ndio nimeenda church. Church hakuna, zimefungwa. Nilienda kwa pastor kwa nyumba yake. Sasa huyu pastor akaniombea, akaniambia uko na mashetani, watu wenye wamekuharibu, sijui guka ya guka yako, hata sijai muona, hata mamangu hakuwahi muona, hata babangu hakuwahi muona, ati guka ndiye ameniharibu.
Yeah.
So akanifanyia deliverance like more than, yani ilianza like 7 to kitu 2 ya usiku. But I remember very well, hiyo time alikuwa ananiombea, nilikuwa naona nikiwa kwa coffin na huku chini na huku chini nikijaribu kutoka kwa hiyo coffin all that long.
What? Uh-huh.
But sasa ile time niliamka nikaona, akaniuliza umekuwa wapi Cecilia, nikamwambia. Okay, I didn't know spiritual life iko aje. Si kama sasa hivi ninaelewa mambo spiritual. That time sikuwa naelewa, unaona? So nilimwambia tu. And from there nikaacha ku date my sponsor.
Yeah.
Nikaacha ku date, yani si ati sisikii kuwa date na nakutana nao na wananitaka sana.
Lakini unataka kuacha hiyo.
But nataka kuacha, nataka ku force mwili yangu iache, unaona? I didn't know that God akitaka uache mwenyewe atasimamisha hiyo spirit na uache.
Yeah. Yeah.
So mimi nilikuwa na force iache because na believe na kuwa delivered.
Yeah.
Hapo sasa venye sioni hao wanaume ndio nikaanza kufeel. Nikienda kulala na feel my spirit zinalala na mimi.
What?
Like spiritual husband.
Ah.
Unajua spiritual husband?
Nawasikiaga. Siwajui, lakini nawasikia.
Yeah. Yeah, so nikaanza kufeel spiritual husbands wanalala na mimi, but for me sikuwa naona ikuwa kitu mbaya. Nilikuwa nasema, ah, kama silali na watu wa kawaida ni spirit, si niko sawa?
Ulikuwa tu sawa. Okay, una feel hiyo ni process ya deliverance ama?
Mimi nilikuwa sawa. Hiyo sasa ni ile deliverance process.
Ulikuwa una feel hiyo ni process ya deliverance ama ni
Yeah, hata si kwa, unajua sasa sijui hata deliverance ni nini. Mimi nimekuja tu kuambiwa hiyo kitu nasikianga deliverance, naona nasikianga watu wanaanguka, unaona?
Yeah.
But sikuwa najua. Mimi for me kulala na spirit nilikuwa na feel vizuri because sijaenda kulala na mtu wa kawaida, unaona?
Yeah.
So I believe that sasa nimeacha kabisa kulala na watu, so nitakuwa nalala na spirit. So nikakaa until nikakaa like nikienda nikiambia ule pastor ananifanyia deliverance, namwambia mimi zile vitu mimi uliniombea jana, because he was praying for me almost every day. Nikitoka kazi naenda kwake, naenda kwake, naenda kwake, unaona?
Yeah.
So nikamwambia mimi ile kitu mimi tukiachana na wewe, mimi huwa naenda na feel kuna mtu analala na mimi usiku na anakujanga na uso yako.
Aha. Anakuja na uso ya pasta.
So ule pastor ananiambia hapana, hao ni watu wananiharibia jina, hao ni watu wanajua mimi ni pastor wa ukweli na wanataka kuniharibia jina, so usiamini hizo vitu, we omba. Ananiombea, ananiombea.
Yeah.
That evening naota na yeye tena. Kwanza alikuwa sometimes hadi anamuona anakuja hivi.
Eh.
Yaani spirit ukilala ndoto ziko, ndoto ni kama kitu real life. Nilikuwa namuona anakuja na nakuwa prepared, tunalala na yeye spiritually. Ikiisha hivyo anaenda, unaona?
Yeah.
Nikienda next day nimwambie, ananiambia na watu wanamharibia jina. So it happened regularly, regularly, regularly.
Yeah.
Yeah.
At what point did you say now, "Ay, it is enough"?
Oh.
Yaani mi hizi vitu zimenichokesha.
Yeah, ilifika to a point huyu pastor wakanitafutia mzee. Oh, okay, I'll make this story short, but I know people wameisikia mahali.
Eh.
Nilifika point nika feel like I'm tired because huyu pastor wamenitafutia mzee.
Wakakutafutia mzee.
Mzee sasa mwenye mbingu imenena Cecilia aolewe na huyu mzee.
Mbingu imesema uolewe.
Mbingu imesema ni huyu mzee ndio wangu, unaona?
Yes.
So na nikakubali because nilikuwa like brainwashed. Umeisikia mtu amekuwa brainwashed?
Aha.
Hakuna kitu huwa unaambiwa unakataa.
Yeah.
So mimi sasa nikaambiwa huyu mzee ni wangu, mbingu imenena niolewe, na wakakam after like 2 weeks tukafanya wedding.
Yeah.
Si wedding ati ya gown.
Eh.
Tuko tu wawili kwa nyumba usiku.
Aha. Usiku.
Usiku.
Harusi inapigwa usiku.
Usiku pastor na prophet, kulikuwa na prophet kwa hiyo kanisa na mzee mwingine hapo, ndo walitushikanisha na tukaamua you may not kiss the bride.
Eh. Ya nani? Eh. Yeah. Yeah.
Ikaisha hivyo. Unaona?
Usiku.
Usiku kwa nyumba, usiku kama saa 4, saa 5.
Yeah.
So after there, si ikakuwa hivyo. After ile siku nilala na huyo mzee huyo mwenye nimeletewa, ndo siku sasa ule pastor nilimuona akilala na mimi akiwa snake, like a black snake and a very, yani very long, nyoka mrefu sana ya black.
What? Yeah. Right. Eh. Uh-huh.
But nikaambia mzee wangu, but yeye hakuwa anajali, unaona? Namwambia mimi na feel nalala na hii kitu na hivi na hivi na hivi, namuelezea. Yeye hakuwa na mind, unaona?
Eh.
Although alikuwa part of the church, part of the pastor, unaona?
Yes. So is there a time that huo mzee, now that you are married, eh? Is there a time huo mzee tuseme mlilala na yeye?
Yeah, I told you the day tulifanya wedding, hiyo wedding, that day ndio nilala na huyo mzee.
Eh. Huyo sasa hiyo time.
Sasa yeah, hiyo time, sasa tuseme hiyo time, like tuseme hata hiyo week, unaona? Because me story nimeiongea sana, like sometimes inakosa ku reflect kwa kichwa vizuri, the date and the day.
Eh. Yeah.
But that time nilala na yeye, ndio pastor alichange, akaacha kuwa spiritual husband, akakuwa snake, a black one.
What?
So mimi alikuwa anakuja analala na mimi, but for me because I was feeling it is nice, unaona, mi na feel vizuri, I am like I'm enjoying, so mi sikuwa naona ikiwa big deal, unaona?
Okay. Yeah.
But nilikuwa naambia mzee wangu, but hakuwa anashughulika sana. Yeah.
What? Okay. Anakosa kushughulika. Ulijua kwa nini hakuwa anashughulika at the end of the day?
Yeah, I came to realize that alikuwa one of the member wa hiyo church.
Yes.
Yes, tulikuwa tunaenda kanisa moja, but sikuwa namuelewa alikuwa that deep to that deep kwa huyo pastor.
Na kukuwa member. Yes.
Yeah.
So alikuwa side, tuseme side ya huyo pastor.
Yeah.
What? Hey, watu wangu. Haya. Tuendelee tu. At what point now did you say, it is enough bana?
Nataka kutoka kwa hii story kabisa.
Yeah, so that time tumekaa na huyu bwanangu, namwambia hii story, analenga.
Analenga. Na unajua a husband is supposed to be protective.
Yeah, alikuwa anajifanya anani protect, but hata hakuwa anani protect. So you can imagine every day I'm finding myself nimelala.
So ukimwambia story kama hiyo, alikuwa jibu yake ni nini?
Ah, si nasema tu, "Ah, oh, usijali, mi naelewa."
Ati unaelewa?
Namwambia, "Ona vile niko wet." Nilikuwanga najipata niko wet sana. Ile time sasa nalala, hiyo snake inakaa spiritually inalala na mimi, unaona?
Yeah. Yeah.
Najipata niko very wet, like nimelala na mtu wa kawaida, and ilikuwa smell, yani ilikuwa ina smell vibaya. So nilikuwa like namwambia, "Ona vile niko wet, ona vile nakaa." Ananiambia ati wewe usijali, yani anani like anani encourage.
Anakucomfort.
Yeah, inaitwa comfort. Inaisha hivyo. So ilifika to a point that one day nilikuwa like pregnant of spirits. Yani niko na ball ama spirits. But that story is very long. Wacha niache kuiongea sana leo.
Ah, it's okay. Okay.
Yeah, unless you give me an interview to ongea about spirits, those things, because
Yes. You will come another time and we will expound on that.
Yeah.
Yes.
So ilifika mahali nikaona one day nikatoka kwa hiyo nyumba because sikuwa natoka, nilikuwa nimefika mahali nimekuwa very weak. Una imagine you're sleeping with a snake.
Yes.
You can imagine hiyo kitu inakukunywa damu. Inakunywa, si inalala inakuacha bure, ni damu yako inaikunywa, unaona? Like inataka kukuua. Ule pastor alikuwa ananiletea kitu kama hii glass iko na vitu ametengeneza ati ni beetroot na nini, kitu inakaa damu, ananiambia nikunywe. So pia kukunywa ile kitu ilikuwa inanimaliza, inanikunywa, inanikunywa, unaona?
What? Inakumaliza.
So nilikuwa almost dying.
Yeah. Yeah.
So siku moja tu Mungu tu akanitoa, akaniambia, "Cecilia, toka utembee." So mimi nikatoka, nikitembea ndo nilikutana na mama Muoria, Muislamu yani. Yani aliniona tu akashtuka, akaniambia, yani akaanza, "Ni nini mbaya?" Nikamwambia mimi niliokoka kanisa nini, nikamwambia, nikamshow hadi photo ya hiyo kanisa, unaona? Ndio akaniambia huyu pastor ni devil worshipper, lakini hakusema hivyo, alisema huyu pastor ni devil worshipper, unaona? Alafu akaniambia alafu na akaniambia, nikamwambia mimi hata niko na ball, akaniambia hii ni jini umebeba, yani hivyo akiwa na yani aliniambia vile ilinishtua, akaniambia ni jini umebeba na usitoe, usijaribu kuitoa juu hii ni jini itakuua.
Akiwa ameshtuka, eh. Eh. What?
Hii mtu anaenda anafanyiwa hivi, naye akanielezea mambo ya Kiislamu ndio iishe.
Eh.
Na mimi nikamwambia hata si Kiislamu, aliniambia vitu zenye mimi sikuzitaka.
Eh. Yes.
Nikamwambia no, nikamwambia nitakutafuta unisaidie, wacha kwanza niende niongee na mzee wa si ndio.
Eh.
Nikaenda nikaambia bwanangu hizo stori zote, akaniambia mimi hata nilikuwa najua, but nilikuwa naona nikikwambia utaniamini.
What?
Mungu, sitawahi sema kuna Mungu. Juu siwezi kuwa ile time nataka kuokoka, nataka kuchange, ndio vitu zinakuwa worse.
Eh.
Unaona? So nikakaa hivyo kaa sijui kaa kuna Mungu. Umekaa hivyo bila kujua kuna Mungu, hauombi, haufikirii Mungu, hausemi anything, uko tu.
Uko tu hapo. Na uko kwa hiyo marriage bado ama umeshatoka?
Sasa utaenda wapi? Na before nikuje niolewe, ule pastor aliniitishanga vitu zangu zote juu nimebaiwa na masponsor, akaniambia hizo vitu ziko na dhambi, yeye nimwachie.
Alipeleka wapi?
Aliniambia nimpe na nipe wafuasi wa kanisa zingine na zingine niuze.
Hey, jamani. Hey. So TV yako nini kila kitu kapeana.
Kila kitu nikampatia, mpaka manguo.
So hata wakati unataka umerealize umekuwa kwa devil worship, hauna mahali pa kwenda.
Sina, lazima nikae kwa ule mzee. Sasa nitaenda wapi?
Na ukikaa kwa ule mzee bado hizo vitu zilikuwa zinakukujia usiku.
Sasa hiyo siku nilizijua, unajua spirits, unajua vitu demonic ni spirits, si kitu ya ati nasimama hivi. So hata wewe ukienda ukifanya kitu spiritually watajua, unaona? So walijua nimejua. Sasa hapo ndio vita ikaanza spiritually, unaona?
Yes.
Like kuna time sasa okay, like tuseme hii siku nimejua hakuna Mungu, after like 2 days ama 3 days kuna jamaa tu alikuja akaniconvince, nikajua kuna Mungu nini nini, akanipeleka mahali nikaanza kufanyiwa deliverance ya ukweli mahali church Anglican.
Yeah. Yes. Oh.
Yeah.
Aha.
So hapo sasa spirit zile ndo zilijua nimeanza kukua delivered.
Na bado uko kwa nyumba ya ule mzee.
Sasa nitaenda wapi Denno? Lazima nitulie.
Umeenda ACK kule kufanyiwa deliverance sasa.
Yeah.
Na ukitoka huko unarudi kwa ile nyumba.
Denno lazima nirudi kwa ile nyumba na ule pastor tunaishi naye plot moja, juu kijana alinioa wanaishi plot moja.
What?
Unaona?
Okay.
So lazima wataniona. Na washajua spiritually nimejua wao si wa ukweli na nimeanza deliverance. Sasa hapo ndo nilianza vita ya spirit sasa.
So vita imeanza.
Spirit yenye inaweza kuguza hivi. Vile yani spirit zikikasirika zinaweza hadi ukaziona hivi live.
Yeah.
Unaona?
Yes.
So nikaanza hiyo vita, wanakuja, huyo pastor anakuja na kinguo kirefu kia red, kia black iko na kola ya red, ananiambia ni wewe nataka hiyo damu yako, unaona? Ama ananinyonga, ama ananyonga mtoto wangu, ama anafanya vitu mingi.
What? Are you serious?
You see?
Huu mtoto sasa mwenye umepata na huyu jamaa.
Huyu tu mmoja mwenye nakuanga na yeye.
Mm.
So wakanisumbua sana sana. Maombi yangu haikuwa that strong.
Yeah.
But ilifika mahali, because I was delivered like one month, let's say like 3 weeks, one month.
Yeah.
Ilifika mahali tu ule pastor alikuwa ananideliver akaziuliza hizo spirits, "Mnataka aje?" Unajua ukiombewa kuna vitu huwa zinaongea ndani yako.
Yeah.
Akaziuliza, "Mnataka aje? Jua mtoki." Yani ananiombeanga leo zinajifanya zimetoka, nikirudi kwa ploti zinarudi.
Zinarudi.
So ndio zikasema sisi ndio alitutafuta naenda nafaa tu atuondokee. Yani mimi ndio niliwatafuta. Si nakumbuka mimi pale ndio nilisema nataka deliverance na lazima nitoke niwaondokee.
Ndio yes.
So ndio mtu akajitolea akanipea do, nikatoka ile plot nikaenda kuanza maisha tena mbali sana.
Yeah.
Juu hiyo church iko Umoja, nikaenda Embakasi.
Yeah.
Unajua Umoja na Embakasi ni distance.
Najua.
Yeah. Hiyo sasa ikaisha hivyo na nikakuwa delivered na nikakuwa sawa.
So ukakuwa hau experience ile vitu tena.
Yeah.
Now after delivery sasa tuseme now you're currently still in the same church?
Yeah. Anglican. Mi ni Mwanglican damu, yani damu.
Okay. Hiyo hata mimi ni Mwanglican.
Okay, that's nice.
Tuko pamoja. So now how is life after that? In fact, baada ya wewe kuwa delivered, zile vitu ambazo ulikuwa umezoea sasa magari nini, do you fancy them anymore ama sasa iliisha?
I don't like, let's say even after deliverance it will take like some time for you to change. Hata mtu anavutanga sigara akiacha, anavutanga kamoja anaacha, unaona?
Ama akisikia mahali harufu hii ina nini?
Yeah, after deliverance it took some time kidogo, but ikakaa hivyo ikaisha tu.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Na the time you decided you want to share this story, kwa sababu si story ndogo, you are sharing it as a testimony, right?
Yeah.
Mahali umetoka, mahali umeanza.
Yeah.
I'm asking you because si mara moja una share. You have shared it several times.
Yeah.
So mara ya kwanza ambapo ulishare hii story, reception ilikuwaje?
As in aje?
How did watu walikutreat aje? I mean,
Okay, like a lot of people say that I'm clout chasing, which I even didn't know clout chasing ni nini that time, because mi hata sikuwa najua media hiyo time.
your clout.
Because hata mi kutafuta media ni Mungu tu alinikutanisha na media, sikuwa najua hata YouTube ni nini. Mungu tu alinikutanisha nayo. But imenifanya like, okay, sasa nimezoea kutusiwa. Sasa mi hata mtu anitusi jina gani, I don't care.
So tuseme watu walikutusi sana.
But watu walinitusi mpaka nikapatwa na depression.
Are you serious?
Yeah, I remember last year nilikaa 6 months kwa nyumba kastoki.
You
Matusi zina flow hivi. Mimi nasema wacha niende nisome comments mahali penye story yangu ilienda. Zile matusi zinakuja hivi. Plus familia kukutenga because umesema ulitoa ball, umesema umeolewa, umesema mambo hizo za mashetani, hizo ma spiritual things, because kuna za mortuary, hizo sijakwambia but nitakwambia another day.
Mpaka familia waliona sasa wewe umezidi. Utaniambia tu.
Yeah, so watu walinitenga.
Yes.
Unaona, uko na stress, familia imekutenga, uko na stress, YouTube haikupei space, unatusiwa kila mahali, uko na stress like your friends, watu wenye walikuwa wananijua washaniuliza hizo nini unaongea, wewe kwani ni wa devil worshiper nini? Unaona, vitu kama hizo zikani affect, unaona? So nikakuwa like siwezi control. Yeah.
So tunaweza sema saa hizi you're out of depression.
Nimeshamalizana nayo.
Shamalizana nayo.
Yeah.
What do you do currently?
I'm a new Cecilia. Even right now people still wananitusingi, but for now, yani mtu anaweza kuja YouTube yangu anitusi juu ameona video kwa mtu mwingine. Ameona kwa sijaisoma, anakuja anaileta kwangu. Unaielewa?
Anakutusi.
But for now I don't even yani mimi nikiona huyu mtu ananitusi nasemanga wa huyu ni mtu ananipenda because he is following my life, you see.
Yeah. So uliona watu walikujudge more than kukuunderstand.
Yeah, people walinijudge kuliko venye story yangu nilikuwa nafikiria itawasaidia, itawa inspire, itawa educate. Mtu ataambia mtoto wake, hebu watch huyu msichana uone story amepitia, sisi taka upitie, be careful, unaona?
Usiwahi jikuta hapo.
But ilikam in a negative way, like let's say like 60% ilikuwa negative.
50%. So kuna ile 50% watu walikuelewa.
40% ndo walinielewa.
Yes.
Yeah, 60%.
Na wakasema wenyewe, you have gone through a lot.
Yeah, you've gone through a lot hivyo na ikakuwa hivyo. So sasa mimi nafanyanga tu vitu za because hiyo story huwezi pata job.
Yeah.
Hiyo story kwanza title zenye huwa mnaniandikia mkichukua hizo story ndio hata hii najua title utaandika.
Ehe.
So hiyo title yenye watu huniandikia like ina putting watu off.
Yeah. Yeah.
Kuna watu inawa put off.
Do you encourage YouTubers to stop We're carrying those titles kwa sababu wewe ni mtu usha.
Sasa hata okay, hata ukiwaambia jina washaweka, kama yangu alishaweka one year ago, mtu alishaweka. Siwezi.
So ndio nasema advice yako kwa YouTubers, unaweza ambia wasee waache kuandika vitu kwa.
Wanataka kwa andika the real thing that is in the talk. Ile kitu watu wanaongea weka hiyo, unaona?
Yeah.
Acha kushinda ukiadd vitu mingi zenye juu unataka kuvutia watu, unaona?
Yeah. Yeah.
But watu wakishakuja kuwatch wapate kitu yenye umeandika hapo, ama unaandika hiyo kitu unaiongezea chumvi na kuwa like kitu kubwa, unaona? So for me right now I don't care about the negative side. I don't care what people say. Kama itakuinspire, itakuinspire, unaona?
Na kama
Kama itakuinspire pia ni sawa.
ni sawa, lakini haina haja ya kutusi, haina haja ya matusi.
Haina haja. Okay, hata mimi mtu akinitusi ni sawa. I'm very, yani niko very much okay. Yeah.
So nilikuuliza swali, what do you do currently? Unafanya nini? Unajihusisha na nini kwa sasa?
Like now, that's why nimekwambia nilikosa kazi. So right now what I do, I am a YouTuber. Nafanya vitu za YouTube, yeah.
You are a YouTuber. You have a YouTube channel.
Yeah.
What do you air in your channel?
Anything that will inaweza inspire mtu huko nje. Things like celebrities and their lives and vitu tu za girls talk. Yeah.
Hey, manze. So nisemeje? Wacha nikuulize. Now, when you are a YouTuber, have you ever found, umeshaienda ukapata mtu ako in a situation kama yenye ulikuwa?
Okay, a lot of people wenye hawajashare stories zao na media wako wengi, wako na story mbaya kushinda yangu, like worse than mine. But watu wenye wako kwa YouTube na media hawana story mbaya kama yangu. Like you know mine, mahali nakuja mbaya, mahali mimi nasema nilitoa ball, nililala na wanaume wengi na nililala na hizo ma snake spiritually, unaona?
Yeah.
Hiyo kitu hata kama ni boyfriend akitaka kukukatia aone tu hiyo story, anakukat.
Manze anakutoka mbaya.
Anakutoka, anaona hey, huyu ni mtu, huyu si mtu mzuri, you see?
Yeah.
So I don't meet people with such stories. I think it's only me niko na hiyo story, but I don't know.
So as we come to the end of this interview, najua naweza taka tena urudi tena so that we can talk more about zile vitu hatujaongelea, na maybe hata unaweza kuwa an encouragement to someone even in the next
Yeah. Generation.
episode that you are going to come.
Oh, okay.
So at this particular time, what can you tell someone out there ambaye ana watch his story na labda nini yake, labda mafikira yake ni kukujudge ama kukuinsult, unaweza mwambiaje mtu kama huyo?
Okay. Okay, me, I usually tell people, there was a time nilienda kwa media fulani nikasema, "Stop dating married men." Mtu akanikuja kwa inbox juu nilikuwa nimepeana namba, akaniuliza, "Sasa juu umesema tuachane na utakuwa ukiprovide?"
Hey.
Aliniuliza hivyo, you see. So nikaachana, nikasema I don't want to tell someone that deep advice, but me, I do tell someone, be careful, be careful, it's your life. Be careful. Utalala nao wanaume wote married. At the end of the day, nani ata lose? You're the one to lose. Utaenda hizo churches because unasikia kuna deliverance, because unasikia kuna kuanguka, unaona like something that ni poa, na wewe unajua tu ukweli si kitu mzuri.
Yeah.
Unaenda, you know there are those people wenye anaenda hii kanisa, hii, yani kanisa, oh, anachanganya madhabahu, unaona? Me usually tell someone, stand with one church, and that church pray God, ask God, is this the right church?
Yeah.
Nafaa kukua hapa? God ako na uwezo wa kukuonyesha you're not in the right place, you'll see.
Badala ya kukujudge anafaa kuangalia maisha yake.
Yeah, and stop judging people. Like me, unaona hapa nitaambiwa nimevaa sijui aje. Don't judge someone because of the way that person is. Wewe sikiza kitu yenye anasema. If it can inspire you, it can inspire your sister, it can inspire your brother too, it can inspire your child. Ama unajua hii ni story itakuwa hapa for even 90 years.
Yeah.
So mtu ita inspire a lot of people, hata wenye hawajazaliwa bado. You see, see the positive side.
Yeah.
Don't just see the negative side. And even if you see the negative side, for me, Cecilia, I don't know, mimi hata nitusiwe aje, ona ajero atia. Like I don't take that seriously.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hey, Cecilia, thank you so much for coming today and at least kwa kushare hii story.
Thank you too.
And let me talk to my family. I know my family is different. Denno Music family is very different. And naweza sema hivi, instead of judging this lady, she has come here to share this story iweze kusaidia mtu in one way or another. And instead of judging her, let's wacha tuende Let's go and show her some love pale kwenye YouTube channel yake. Wacha tuende tu subscribe na tu support kazi yake, sababu hiyo ndio kazi inalisha mtoto wake, si ndio?
Yeah.
Kama kuna ingine nasema hakuna ingine. Na tafadhali wale watu ambao wako hapa na mnaangaliaga ama mnasikizaga situation ya mtu na mnamjudge hata mnakosa kumpatia kazi, tafadhali, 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 let's change that mindset, because past ya mtu haifai kudetermine kabisa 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 present yake, and that is what I believe. So let's go to her YouTube channel. Inaitwaje?
Cecilia Wambui.
Cecilia Wambui.
Yeah.
So let's go to her YouTube channel, Cecilia Wambui, and let's subscribe. Let's show her some love. Mwambie hata umetoka kwa Denno, umeona story yake na umekuja kumsupport, right? Na hapo tutakuwa tunamjenga badala ya kumjudge, si ndio?
Yeah.
So thank you very much for coming. Na watu wanaweza kupata wapi kwa social media?
Mimi niko tu Instagram, Wambui Cecilia, yani Wambui Cecilia _07.
Yeah. Wambui. Wambui Cecilia _07.
Yeah.
Tumfuate pale na pia YouTube tu subscribe na tutazidi kumjenga. Na tunashukuru sana kwa kukuja leo. Thank you so much for sharing your story with us.
Asante.
Asante sana.
Sawa sawa Deno.
So guys, for me it's a wrap. I believe that you have been somehow umesikiza hiyo story na in one way or another itakuja saidia mtu, itakuja kusaidia, itakuja kujenga, kwa sababu watu wanapitia vitu si kwa sababu wanataka. Saa zingine wanajikuta tu ndani. It's not that they want to go through that kind of life. So for me it's a wrap, and this show comes to an end. Acha tu nimalize hivyo. And a very big, big thank you to the Clarion Hotel for giving us this space to make sure that we shoot these videos na zikukujie right on time. And thank you so much. Big thank you also to Memsha Production for making sure that these videos are well shot, are well directed, and they come to you right on times. Just in case you have an event, unafanya birthday party, unafanya wedding, unafanya wedding anniversary, ni nini zingine si hufanya, all those kind of events, Memsha Production will keep you sorted, kwa sababu watakupatia quality pictures, watakupatia quality videos, yani pictures ndio photos, okay, watakupatia quality pictures, photos, watakupatia videos ambazo hata wewe mwenyewe utakaa ukiziangalia hivi unakumbuka hiyo birthday party yako na unafurahi. So get in touch with them on the numbers are made available to you on the screen. Until next time, until next episode, it's a wrap, guys.
Niko na